Bad House Girl, huku wakiwa hawana ushahidi wowote ule, ila kwa kumkuta akiwa kwenye hali kama ile ya furaha, majasho yakimtoka. Ama kweli ilikuwa ni kituko cha mwaka. Yaani kwa maneno machache yatosha kusema huyo binti amelanduka, yaani amevurugwa kweli kweli. Kwa maana hata alipokuwa akiveshwa pingu, tabasamu na kicheko vilitawala kweli kweli. Yaani usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Bad House Girl. Na kama unavyojua polisi wa kwetu sasa jinsi walivyokuwa hawapendi dharau, vibao vya kila rangi vilitua kwa binti huyo ili aseme ukweli. Tuambie, mtoto umemweka wapi? Ndipo kwa mara ya kwanza binti aliamua kuufungua mdomo wake. Neno lake la kwanza kutamka ni kusema, malipo ya ubaya ni ubaya tu. Alikuwa akiongea kwa hisia kubwa sana, kwani mdomo ulikuwa ukitetemeka, bahari ya machozi ikimiminika. Yaani sura yake ilikosa nuru kabisa, kwani jasho lilimtoka la kutosha, na kurudia kauli ile kwa mara nyingine tena, ubaya ni ubaya tu. Ndipo maneno yakaanza kumtoka bwana, mtoto nimemuua kwa mikono yangu miwili na kumkata kichwa chake na kukiweka kwenye kiroba kama historia na kumbukumbu ya mfanyakazi aliyeteseka na kulipa kisasi kwa mtoto. Bad House Girl. Yaani alikuwa akiongea huku akijiamini, kwa maana alikuwa akifahamu kesho yake haipo tena. Na kama unavyojua, mtu aliyekata tamaa ya maisha bwana, huwaga kila kitu hakijali na kuhisi chochote hakina faida katika maisha yake. Bad House Girl. Usikose kusikiliza Bad House Girl episodi ya 4. Ni nini kilitokea na mtoto yuko wapi?